Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watizamaji wetu wa Kreal Online TV, ni mimi ndugu yenu Khamisi Abbasi Mtupa, kaimu shekhe wa mkoa wa Pwani, nikiwa na wajumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Pwani kupitia baraza letu kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kushotoni kwangu ni Shekhe Khamas Abdurrahmani Mzee, ni shekhe wa wilaya ya Mkuranga, na kuliani kwangu ni Shekhe Zuberi Chamgunda, imamu msaidizi wa msikiti wa Maili Moja hapa Kibaha mjini, lakini ni mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Pwani. Leo tunatoa tamko la tahadhari ya vifungisho ambavyo vimebeba aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani Qur'an. Katika wilaya yetu ya Kibaha, kata ya Maili Moja na hasa hapa Maili Moja stendi mjini, tumeweza kufanikiwa kupitia msaada wa imamu wa msikiti wa Al-Mu'minin hapa Maili Moja, Ustadhi Mas'ud, kuweza kukamata vifungashio ambavyo vimebeba aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii karatasi ambayo mnaiona hapa nimeipasua pande mbili. Hii karatasi mnaiona ambayo iko mbele yenu hivi sasa nimeipasua pande mbili, nayo ikiwa imebeba aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mnavyoziona hapo, zikiwa ni Suratu Al-Mumtahina. Hii ni Suratu Al-Mumtahina inayoanza na ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya ila akhir al-aya. Hizi ni aya kamilifu kabisa. Karatasi hii imechukuliwa na wahusika wakaifunga, na baada ya kuifunga kikapatikana kifungashio hiki mnachokiona hapa, ambacho kwa pande zote mbili kimebeba aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nayo hii ni Suratu Qad Sami'a, Suratu Qad Sami'a ikiwa iko hapa kama mnavyoiona, imebeba aya ya Mwenyezi Mungu inasema, faman lam yajid fasiyamu faman lam yastati fa it'amu 60 miskina dhalika litu'minu billahi wa rasuli. Lakini si hivyo, innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasula. Hizi zote ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Pwani, na kwa niaba yangu kama kaimu shekhe wa mkoa wa Pwani, nimshukuru sana imamu wa Masjid al-Mu'minina Ustadh Masudi na wasaidizi wake ambao waliamua kulishughulikia swala hili kwa kwenda katika maduka ambayo vifungashio hivi vipo na kuweza kuvinunua vifungashio hivyo vyote na kuniletea mimi kopi ili niweze kutoa tamko kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Pwani na kupitia Baraza la Mashehe mkoa ili kutoa tahadhari. Hili ni kosa kubwa sana kwa imani yetu ya dini ya Kiislamu, kuvifanya vifungashio vitu ambavyo ni vitakatifu katika imani ya dini ya Kiislamu na hususa kama Qur'an. Hili ni kosa, tena ni kosa kubwa sana, kosa kubwa sana. Na ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwamba qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, Suratu Tauba 65 na 66. Mwenyezi Mungu anasema, sema ya Muhammad, hivi kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuntum tastahzi'un, mmekuwa nyinyi mnafanya shere, mnacheza shere, yani mnamcheza shere Mwenyezi Mungu na mtume. Kufanya vifungashio kitu ambacho kimebeba aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii maana yake ni istizaa, ni ihana, idhlal katika dini ya Uislamu, jambo ambalo kama kaimu shekhe wa mkoa wa Pwani hatukubaliani nalo kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataza kabisa kuzifanyia istizaa au kuzifanyia shere aya za Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili likifanyika kwa makusudi lina athari mbaya, ikiwa analifanya Muislamu kwa makusudi kabisa, kwani Mwenyezi Mungu anasema la ta'tadhiru, Mnapofanya majambo hayo kwa maksudi, msitoe dharura yoyote, udhuru wowote. Kwa sababu gani? Qad kafartum ba'da imanikum, mtakuwa mmeshakufuru baada ya kuwa nyinyi ni waumini. Hatutarajii kwamba muhusika aliyofanya jambo hili baada ya kumhoji na kujieleza, basi tunaamini alikuwa analifanya jambo ambalo bila ya kujua, bila ya kufahamu uzito wake, lakini tuliweza kumfahamisha, akaweza kulieleza hili jambo kwamba yeye vifungashio hivi anavitoa sokoni Kariakoo kule Shimoni, ndiko vinavyopatikana vifungashio hivi. Sasa ni waombe Waislamu wote na Watanzania wote, hususan mkoa wa Pwani na kule Dar es Salaam na hususan katika soko la Kariakoo, kama kuna vifungashio hivi ambavyo vimebeba aya za Mwenyezi Mungu Qur'an, ni kosa, ni haramu kuvitumia kwa ajili ya kufanyia vifungashio vya bidhaa. Hili ni kosa. Hiki ni kifungashio kama mnavyokiona hapa, kina uwezo wa kuhifadhiwa kitu chochote humu ndani, lakini nje kuna aya za Mwenyezi Mungu na nje pia kuna aya za Mwenyezi Mungu pande zote mbili. Kwa hiyo hii ni tahadhari ambayo tunaitoa kwa Waislamu wote na Watanzania wote kwamba vifungashio hivi popote vilivyo, wale wanaotengeneza ikiwa wanafanya bila kujua, basi tunawahusia kwamba waache kufanya hivyo mara moja. Na sisi ambao tunanunua bidhaa tusinunue bidhaa ambazo tayari tunaona kwamba zinabeba ujumbe ambao una sifa ya utakatifu katika dini ya Uislamu. Hili ni kosa la jinai, ni kosa kubwa sana kuendelea kuvitumia vifungashio hivi. Kwa hivyo nawaomba wahusika wasiendelee kuvisambaza au kuuza vifungashio hivi kwa sababu vimebeba aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi Waislamu pia tuwe makini sana, lakini kwa kuzidi ya hapa ni kwamba tuwe makini. Umeingia mtindo hivi sasa wa kutumia vifungashio mbalimbali ambavyo unaweza kuona kwamba ni maneno ya Kiarabu, kumbe ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima tuwe makini, na maustadhi, maimamu, tuwe ni watu ambao wenye kufuatilia mambo haya na kutoa tahadhari pale ambapo makosa haya yanafanyika ili yasiendelee kufanyika. Kwa ilivyo katika mkoa wetu wa Pwani, katika mitaa yote na hususan hapa Maili Moja mjini na maeneo mbalimbali ya mkoa wa Pwani, tunapiga marufuku vifungashio vyote vilivyobeba aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano wa hiki ambacho kipo live mbele yenu hivi sasa. Ni haramu kuviuza na ni haramu mtu yoyote kuvinunua akawa anabebea kitu au anabebea bidhaa ndani ya kifungashio kama hicho. Basi kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Pwani, kupitia Baraza la Mashehe, tunatoa tahadhari hiyo. Lakini na mwisho pia tunachukua nafasi hii kuwaasa Watanzania wote na hususan Waislamu ndani ya mkoa wa Pwani kushikamana na tahadhari zote ambazo tunapewa na mamlaka husika zinazohusiana na huu ugonjwa wa korona. Niwaombe maimamu wa misikiti wote tuendeleze kuleta kunuti, tena si katika salatul Jumaa tu, hata sala tano zote, kwa sababu msingi wa kunuti, kama watu walikuwa hawataki kuleta kunuti kwa sababu nyingine yote tu, kwa sababu ya nawazil, basi hizi ndio nawazili ambazo zimeshatokea. Kwa ilivyo kunuti tuendelee kuzileta, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atuweze kutondolea hili janga ambalo lipo mbele yetu, lipo duniani kote hivi sasa. Siri kubwa ni dua na kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuzidishe maombi na tufuate kanuni zote zinazotakiwa za afya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika Sura An-Nisa aya 71 anasema, ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, enyi mloamini chukueni tahadhari zenu. Kwa hiyo kuchukua tahadhari kwetu sisi Waislamu ndio jambo ambalo linakuza imani, na kuziacha tahadhari, kutochukua tahadhari ni jambo ambalo linaporomosha imani zetu. Ili Muislamu imani yake iwe thabiti kabisa, ni lazima azivae tahadhari zote zilizoko mbele yake anazofahamishwa. Na katika Suratul Baqara 195 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu biaidikum ila tahluka, toeni katika njia ya Mwenyezi Mungu na wala msizitie nafsi zenu katika maangamivu. Kwa hiyo maradhi ya korona Ni lazima tufate maelekezo yote ambayo tunaagizwa na mamlaka ili tuweze kujikinga na maradhi hayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na janga hili la corona. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuifanya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ni nchi ya amani, nchi ya utulivu, nchi yenye kuvumiliana wananchi wake. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.